Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 56. Sehemu ya 55 tumeishia tukiwa tunamuona Mzee Bagirie akiwa anapiga simu mara kwa mara kuweza kuwajulia hali Jacobo, Jackson pamoja na Jessica, akiwa anajua moja kwa moja walipelekwa katika chumba kwenda kupangishiwa na Bwana Fladius. Kumbe hakuwapeleka huko bali aliwapeleka lodge. Na sehemu ya pili tukaona Bwana Elias pamoja na Rashidi walienda kwa mzee mmoja aitwaye Runyerezi na hatimaye wakaenda kuiba kuku. Baada ya kuiba kuku hawakuweza kutoka eneo hilo, walikuwa wakizunguka hapo hapo. Walijua ni mtu wa kawaida, kumbe wameenda kumuibia mganga. Na hatimaye tuliwaona wakiwa wamefungwa miezi 3 mahabusu na kudaiwa kiasi cha shilingi 30,000 ambacho Magembe kutokana na ile kazi ile ile ambayo iliyokuwa ikiwafanya zamani waweze kuishi kwa kuiba madaftari ya wanafunzi yale mapya mapya, na hatimaye kuchana kurasa walizozitumia na hatimaye kuyauza kwa wanafunzi wengine ili waweze kupata fedha ya kuweza kujikimu. Hiyo hiyo ndiyo ambayo aliitumia Bwana Magembe kuweza kuwakomboa hawa rafiki zake. Pia tukamuona Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake akiwa anamuona Bi Susan akiwa anakwenda moja kwa moja kwa Bi Nihorerwa kule kwa mama yake na kuchukua dawa na kuja akiwa ananuia kwamba hao watoto wasiweze kusoma na kumaliza masomo yao na ikiwezekana yashindikane, huku akiwa anachukua udongo wa sehemu ambazo waliacha wamekanyaga kama mlangoni na maeneo walipokuwa wakipenda kuchezea. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia nambari 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Na kama unapenda simulizi na makala ambazo zinatolewa ndani ya chaneli hii, basi subscribe chaneli hii ambayo imeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uendelee kufuatilia makala mbalimbali ambazo zinatolewa humu zinazolenga jamii pamoja na simulizi zote kwa ujumla. Karibu sehemu ya 56 ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Baada ya Magembe kwenda kuwaokoa kwa kutafuta 30,000 ili kuweza kuwalipia waweze kutoka humo, waepuke na huo msahara wa mganga ambaye walimuibia kuku, na hatimaye akaamua kwenda kuwashona ndani. Basi kilichofanyika ni kwamba walikuja moja kwa moja na kuanza kumlaumu Magembe kwamba ndiye atakayekuwa ametoa taarifa hii kwamba wao ni wezi wa kuku. Lakini Magembe alijaribu kujitetea na kuambia kwamba bila yeye manake wangeendelea kushikiliwa tu, kwa sababu fedha hizo wasingeweza kuzipata hali ya kwamba wako mahabusu. Na hapo mahabusu walipigwa kweli kweli, tena walipigwa vibaya mno. Lakini mwisho wa siku walikaa kwa kumlaumu Magembe, lakini ilifikia steji ambayo mwisho wa siku wakaacha kabisa kumlaumu, kwa sababu walikaa chini na kutafakari, wakaona wao ndio wenye makosa, kwa sababu walienda kumuibia mzee Runyerezi bila kufahamu kama endapo atakuwa ni mganga au atakuwa ni mtu wa namna gani.
Wakaendelea na shughuli zao zile zile ambazo tunazifahamu za kuwa wanawaibia wanafunzi, wakija wanawakaba, wanawapiga. Mwanafunzi akianguka wanachukua mfuko wake wa madaftari na kuanza kuusachi, na hatimaye wakikuta madaftari ambayo ni mapya mapya yametumika kidogo, zile kurasa ambazo zimetumika wanazichana na hatimaye wanaanza kulijaradia upya na hatimaye wanaliuza, kwa sababu ile kazi nyingine waliamua kuachana nayo kwa sababu tayari ilikuwa imeshawaingiza lock-up, yaani moja kwa moja wakawa wameingia sehemu ambapo ni pabaya kwa kweli, na sio sehemu nyingine bali ni mahabusu. Walikula mateso ya kutosha sana huko mahabusu. Rashidi mwisho wa siku alichoka kabisa, akaanza kuona kama kazi ambayo anajaribu kuifanya na vijana hawa sio nzuri, na hatimaye aliamua kuondoka kutoka kwa hao vijana, akasema anaenda kutafuta kazi nyingine. Hapo ndipo ambapo aliondoka moja kwa moja mpaka eneo jingine kabisa, akatoka Jumbigwa na kuondoka eneo jingine kabisa. Na eneo hilo, mpenzi msikilizaji, lilikuwa likiitwa Kasuchi. Kwa hiyo alitoka moja kwa moja maeneo ya Jumbigwa na akapapita Kamagole akaingia Kasuchi. Kasuchi huko ndipo alienda akakutana na rafiki yake ambaye anaitwa Faridi. Faridi huyu ndiye aliyeanza kumfundisha namna ya kufanya kazi zingine tofauti na ukabaji. Akamkuta yeye anafanya kazi ya kibanda, anauzauza pale viatu pamoja na ndarandara pale. Pia ni mshonaji wa viatu alimaarufu tu katika huo mji wa Kasuchi. Basi moja kwa moja na yeye aliambiwa kazi gani ambayo anaweza kuifanya, na hatimaye akakubali kazi za kuwa anaenda anachukua mawe na hatimaye analeta katika eneo moja. Kulikuwepo na mashine ambayo inasaga mawe. Kwa siku alikuwa akiingiza shilingi 4,000, lakini aliweza kukaa na hiyo kazi kwa muda wa miezi miwili. Baada ya kukaa ndani ya miezi miwili akiwa katika hiyo kazi, moja kwa moja akaamua kuacha kwa sababu tayari ameshapatapata vifedha 4,000 kwa siku, kumbuka. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, unaweza ukapiga mahesabu ndani ya miezi miwili atakuwa na shilingi ngapi? Lakini eti hicho kihela ambacho amekipata kikampa kiburi moja kwa moja cha kuweza kuacha kazi. Faridi akajaribu kumwambia kwamba ajikaze aendelee na kazi, lakini Rashidi hakuweza kabisa kumsikiliza kijana huyu. Lakini yeye Faridi kwa vile ni kijana ambaye alianza kazi yake muda mrefu, manake ilikuwa ikimuingizia pesa kwa muda mrefu tu. Hapo ndipo alipotoka huko Kasuchi moja kwa moja Rashidi akarudi tena Jumbigwa. Kurudi Jumbigwa akiwa na hako kafedha, hakurudi hivyo hivyo. Alioa mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Shigerwa Maganga, akaja naye kutoka huko Kasuchi moja kwa moja akaja naye Jumbigwa. Baada ya kufika Jumbigwa, Shigerwa huyu aliamua kumfungulia kimgahawa fulani hivi. Kwa hiyo aliulizwa kwanza ni biashara gani ambazo anazifanya, kwa vile alikuwa amemtoa katika mgahawa fulani akiwa ni kama msimamizi wa upakuaji wa chakula. Yaani in short ni kwamba katika mgahawa huo alikuwa yeye ni mhudumu. Wale wafanyakazi ambao tunawaona huwa wanaendaga kuhudumia pale katika migahawa. Kwa hiyo na yeye kazi kubwa sana ilikuwa ni hiyo. Ndipo alipoulizwa moja kwa moja akasema, mimi kazi ambayo mimi naiweza ni kuwa na kamgahawa kama kule kule ulikonitoa, lakini niwe nayo ya kwangu kabisa. Kama ni hicho kijihoteli, maanake niwe nacho cha kwangu, nitakuwa na ajiri watu wengine.
Kweli Rashidi alifanya kila awezalo kutokana na kale kafedha ambako anako. Shigerwa Maganga akafunguliwa moja kwa moja kamgahawa hako. Tukirudi maeneo ya Jordan, mpenzi msikilizaji, moja kwa moja ilifikia kipindi ambacho mzee Mkaraba alipigiwa simu ili aweze kurudi katika mji wa Mountain, kwa sababu mzee Bagirie alimwambia kabisa kwamba hiyo shule iko nyuma katika ule mji ambao mliuacha huko ambao unaitwa Mountain. Hiyo shule ndipo ilipo. Basi na yeye akakubali ili aende akaonyeshwe, na hatimaye wale watoto akawachukua. Fladius huyu huyu ndiye aliyeagizwa akaja kuwachukua kule alipokuwa amewapeleka kuwapaki katika lile jihoteli ambalo ndani yake kuna lodge. Aliwatoa huko haraka haraka ili mzee Bagili asiweze kujua kama endapo ameshawatoa huko na hakuwapangishia chumba. Kwa hiyo alivyoagizwa tu na kuambiwa, Bwana Fladius, ninawahitaji wale wageni ambao nilikukabidhi ili waje hapa na hatimaye niweze kuwanunulia mahitaji. Sasa wanatakiwa kuelekea shule kama jinsi tulivyopanga. Usijali mzee. Usijali, ni lazima niende nikawafuate na hatimaye moja kwa moja nitafanya kile ambacho umeniagiza, nitafanya kile ambacho umeniagiza. Na hatimaye moja kwa moja alipigiwa simu mzee Mkaraba ili aweze kutoka katika hiyo lodge na mabegi yote na kila kitu, na hatimaye aweze kuja wakutane naye maeneo ya stendi. Na kweli alikuja katika ile stendi ya ile hoteli na lile lodge ambao ndio maarufu kabisa katika mtaa huo ambao walikuwa wamepelekwa. Moja kwa moja aliwakuta hapo, kwa vile jamaa alikuwa na dereva mwingine ambaye anamwamini, wote ni marafiki. Hatimaye ndipo aliamua kuwachukua pale walipokuwa na kuwapeleka moja kwa moja kwa mzee Bagirie nyumbani kwake kabisa. Mzee Bagirie aliwaona watoto hao na kuanza kujiuliza huku akisema, hawa watoto kweli walikuwa wakila vizuri hawa? Mbona kama wamekonda vibaya mno? Kuna tatizo gani? Hatimaye akaulizwa mzee Mkaraba, wewe Mkaraba, ina maana hawa watoto ndivyo walivyo au kuna tatizo jingine ambalo limewapitia? Mbona kama vile wamekonda sana? Inaonekana huko kijijini vyakula vilikuwa vimewakataa eh? Ndio hivyo kakaangu, ndio hivyo. Si unajua tena maisha ya kule kijijini ni tofauti na ya huku. Hata hivyo kidogo wamenenepea huku, kwa sababu kule si unajua tena vyakula vyenyewe, si unajua sisi wakulima muda mwingine tunalima mazao hayakubali. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunakutana nayo. Sawa, lakini inaonekana kabisa huko kijijini mambo sio mazuri hata kidogo. Sasa ninaamini sehemu wanapokwenda, kwa vile ni kwenye shule yao, basi watapata afya nzuri, na nitahakikisha na wasomesha na wanakuwa na afya nzuri. Wakiwa wanajadili mambo kama hayo, manake akina Jacobo, Jackson pamoja na Jessica walikuwa pembeni kabisa, lakini kipindi hicho Jackson alikuwa akiwasikiliza, lakini wao wakiendelea na michezo yao pembeni pembeni, wakiwa wanaendelea kumchezesha Jessica kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mdogo kuliko wao. Lakini kutokana na Jackson alikuwa akijielewa moja kwa moja, yeye alikuwa akiyafuatilia huku Jacobo akiwa anayapotezea.
Waliongea mengi na hatimaye wakachukuliwa na kupelekwa katika duka ambalo walienda kununuliwa nguo za shule pamoja na mahitaji mengine mengine ambayo pale shuleni waliweza kuyatuma katika ile fomu ambayo waliagiziwa, na hatimaye wakawa wameyanunua. Ikawa ni wakati wa kujiandaa ili waweze kurudi Mountain kwa ajili ya kuifuata hiyo shule. Sasa mzee Mkaraba, wewe ndio nakuagiza, kwa sababu siwezi kumwagiza Flavius hali ya kwamba yeye siyo anayeenda huko. Shule inaitwa Mayazari Primary School. Kwa hiyo hakikisha unaitafuta hii shule, na mwalimu mkuu wa shule hiyo namba yake hii hapa. Hakikisha ukifika Mountain basi tafuta Mayazari Primary School. Sawa? Sawa sawa kaka, mimi nimekusikia, ni lazima niitafute kwa sababu siwezi kwenda kinyume na jinsi ambavyo unanielekeza, maana wewe ndo unaijua hiyo shule ya watu ambao ni wasioona, watu wenye ulemavu wa macho. Mimi sizifahamu kaka. Okay, basi fanya hivyo kama jinsi ambavyo nimekuelekeza, uende huku ukimpigia simu, yeye ndo atakaye kuonyesha ndani ya mountain hapo shule iko maeneo gani. Haya, nashukuru sana kaka. Moja kwa moja walijiandaa na hatimaye Mzee Bagilie aliwapeleka tena katika gesti nyingine ambayo ipo karibu na pale pale kwake. Hatimaye wakalala ili kesho yake waweze kuamka na kuweza kuondoka. Tukirudi Jumbigwa moja kwa moja, kumbuka James alikuwa ni mtoto wa Bi Susan. Kwa hiyo wakati amekuwa tayari na yeye akajikuta ameingia katika ule mkumbo wa Bwana Elias pamoja na Magembe ambao wamebaki wakiwa ni wahuni wahuni. Kwa hiyo na yeye aliingia moja kwa moja James huyu na kuanza kuiba nguo, anaenda anawauzia watu wengine, anaenda kikuta eneo ambalo watu hawapo, wameweka tu nguo zao hapo, ametoka mara moja, anakuja na anachapua kama ni nguo moja, anaichukua tu pap, kwa vile imekunjwa, anaikunja zaidi, anatia mfukoni, anakimbia moja kwa moja, anaenda kuwauzia watu. Na ikafikia kipindi ambacho mpaka walipatana kabisa kiurafiki na Bwana Elias, na hatimaye wakaanza tena, akamshawishi ili waweze kuanza kwenda kuiba kuku kama jinsi ilivyo kawaida. Walienda wakafika kwa mama mmoja na hatimaye wakamuibia. Baada ya kumuibia, kumbe yeye alikuwa amewaona, lakini kwa vile ni bibi kizee, uwezo wa kuamka ukawa umeshindikana, na hatimaye aliwaona wakiwa wameiba kikuku kidogo tu na hata sio mkubwa sana, wakawa wamepeleka. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 56 tumeishia hapa. Tumeishia mahara ambapo tumeona Mzee Mkaraba tayari ameitwa kwa Mzee Bagilie, na Mzee Bagilie anampa maelekezo ya kuhusiana na kuwapeleka Mountain katika ule mji wa nyuma waliouacha ukiachana na Jordan. Kule ndipo ambapo kuna shule ambayo inaitwa Mayazari Primary School. Inabidi aitafute hiyo shule ambayo inapatikana ndani ya mji wa Mountain. Pia tumemuona Bwana Rashidi ameenda moja kwa moja Kisuchi na hatimaye akaenda kufanya kazi baada ya kukutana na rafiki yake ambaye walitengeneza urafiki anayeitwa Faridi, ambaye anafanya kazi Za kuuza viatu ndara pamoja na kushona pia hivyo viatu vyenyewe. Na hatimaye akamuuliza ni kazi gani anayoweza kuifanya, akasema ni yoyote, na hatimaye akaamua kumwingiza katika kazi ya kuwa anasomba mawe analeta kwenye mashine ambayo hiyo mashine inasaga hayo mawe. Hatimaye akawa anapata 4,000 kwa siku, na baada ya kupata hizo fedha ndani ya miezi miwili akaamua kuachana na hiyo kazi na kuidharau, akataka arudi moja kwa moja nyumbani Jumbigwa. Ingawa alipewa ushauri, lakini hakuweza kumsikiliza Bwana Faridi, na hatimaye baada ya kuondoka hivyo hivyo akapitia mtoto wa kike katika mgahawa fulani aliyeitwa Shigelwa Maganga. Je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea sehemu ya 57? Tukutane sehemu ya 57. Anayekuaga ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Na kama unapendezwa na simulizi ninazozitoa pamoja na makala mbalimbali ambazo zinagusa jamii ambazo zinatolewa, basi subscribe channel hii inayoitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Basi utakuwa ni mmoja wao ambaye anafuatilia kila ambacho kinaendelea katika chaneli hii. Nikuage, nikwambie kwa heri mpaka hapo sehemu ya 57 ya maisha yangu halisi.